Your experience inakuwa na mambo mingi. Mtu ameona vitu zikievolve, zimekuwa vitu zingine, nini nini nini.
Sana.
Mm.
Sikuwa nachukulia Sultan seriously at all until one day akanipigia story, nikaona, and I think that is what most young people are looking for in older people, msee akuelezee nishaikuwa hapo.
Until
Hivi ndo kulienda.
Unaona? Na hiyo ndo ina miss these days. Nishaikuwa hapo, so na nilitoka hapo, kunaendanga hivi na hii na hivi, so choose kufanya ama choose kukosa kufanya, but I've made you aware that it is happening, right?
Mm.
Sultan, acha niache kupiga story, hiyo story nitachoma hapa, but siwezi choma sana.
ushachoma.
We, nimehakikisha tu kiberiti.
Kuna kuchoma na kuchoma sana.
Nimehakikisha tu kiberiti, si wacha nirudishe kwa mfuko. Bro, kenye sisi tunafanya, we tend to assume that we are the first ones to do it. For example, venye tunasema hapa, married man dating a girl, it was happening.
Mm.
Ukienda hata kwa familia zenu mingi utapata kuna watoto hata si wa huko bana, kuzo kuzo, naangalia kuzo, huyu msee ni mfine na damu naona ni kama zinaitana, unapata siwe.
Makuzo kuzo.
Sisemi hivyo ndo kunafanyanga. Umeshai date kuzo?
Nini?
Kuzo?
Hapana. Si ni kuzo kuzo.
Kuzo kuzo chubui ama kuzo kuzo?
Bana, chubui chubui.
Kuzo kuzo. Kuzo kuzo.
Mimi niko sure watu wengi ni kuzo kuzo chubui.
Kuzo kuzo kuzo, bro.
Mwanzo hiyo ati watoto, ati boys sleep here, girls sleep, hiyo mattress, hiyo ujinga waache.
Bro, unaona?
Na hiyo ujinga ya girls sleep over only, au wasichana wanalambana.
Allah.
Sasa hapo sijui mimi.
Sikiza, wacheni,
Kwani uko na experience?
Ndio nashangaa.
sikizeni, sikizeni.
Are you talking from experience?
Ukiwa mzazi, nimewambia sikizeni, experience doesn't come from things you have only passed through, but you can experience through other people's
Yeah.
People's, yeah.
journeys. Unaona, mzazi akikuja akikwambia, mi sikuwa najua mtoto sahii amefika 18 22, anaambia, "Mam, unajua ile time tulikuwa tunaenda kwa kina nani, alikuwa ananiambia nifanye sijui nilambe." We bana, wewe ukiwa mzazi hizi vitu hata kama uzitafuti, TikTok inajua huu ni
Mm.
Zitakupata.
mzazi, shock factor, mrushie hii kitu impigilie naye ende akakufe na huko.
Mm. Mm.
Unaona? So be very careful with the people who interact with your kids.
With what?
But even as you say that, do you know the statistics?
Me, I wouldn't go there.
And I'm sorry for interrupting you. The statistics of people who abuse, and especially children, they're not people that are unknown to children.
They are known.
They're just family.
It's 95% is this person is either a family member or a family friend or a neighbor.
A neighbor. Yeah.
Ni mtu wa karibu.
And that's why I say be very careful with the people who come into contact with your kids.
You see why I'm disagreeing with that one kidogo? Ni you cannot be careful about everybody.
You can.
You cannot.
But
You can, bro.
Kwa sababu
you can equip your kid.
Bro, this is that game you have to win 100%.
you cannot.
Skiza, skizeni.
No, but Baiko, you can equip your kid to be able to
To be careful.
Zile zenye wewe sikia, zile
no, to be able to realize when, because I'm telling you, Baiko, no abuse, hakuna abuse ina starting from ati, and especially when it's people that know each other.
you know, it's grooming.
Hakuna abuse inaanzanga, there is grooming that starts. So teach your kid to be able to identify grooming to the
The patterns of grooming.
Na ndio naenda hapo.
yes, to the point that they are able to identify that and report even before that happens.